Oa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Shwari, mambo vipi?
Mambo safi.
Zuka mwingi.
Mzuka.
Huyu mwanae kumbe? Bi mkubwa ameweka rehani mjengo. Kumbe bi mkubwa wako. Kwanza umemshauri chochote au ndo unaisikia kwa mara ya kwanza?
Hamna, mimi namshauri lakini hapendi kushaurika. Hapendi kushaurika. Kila kitu mimi namshauri.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia tokea alivyoanza kuhojiwa mara ya kwanza nilimwambia, lakini bado hataki kushaurika, hataki kushaurika. Anafanya Simba kaya baba yake na mama yake, hataki kushaurika.
Wewe ni timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga.
Yanga kabisa kabisa.
Siombei mjengo wako mkishinda.
Anatapatapa tu, anatapatapa. Sio kama umefikiria anasema ataweka nyumba hivi, anatapatapa tu. Ila tarehe 25 tunampiga. Hana kikosi. Fikiria na umati ule wote walojaa, wamesema wamejaza viwanja viwili. Wameshindwa kushangilia hata goli siku yao ya Simba Day, wameshindwa kushangilia hata goli. Sawa, si
Goli nyumba.
wameshindwa kushangilia hata goli, wanajisifu na usajili mzuri, wameshindwa kushangilia hata goli. Nyumba tunaichukua hiyo bi mkubwa.
Kwa nini kumfuata timu ambayo anashangilia mamako? Ndio mtu ambaye amekuleta duniani.
Hamna, sikiliza mjomba. Ujue mapenzi ya moyo eh. Sikiliza. Mimi dadangu Simba, mamangu yule Simba, yule mamangu mzazi ujue. Mzazi kabisa, mimi mtoto wake wa pili. Mwanae wa kwanza Simba. Yeye mwenyewe Simba, mama mkubwa Simba, shangazi Simba, mama mdogo Simba, mama mkubwa Simba. Mimi mtoto wa kiume babu.
Sasa hii timu ya ukoo bwana, timu ya familia bwana.
Wa kiume babu. Mimi mtoto wa kiume babu. Mimi mtoto wa kiume. Kipenda roho ula nyama mbichi. Mimi mwana Jangwani. OG.
Ikaa na familia.
Nimeikana familia kwa mambo siwezi. Blaza. Mapenzi babu.
Haina noma. Hem, njoo tumalize. Huyu anaitwa MC Mishepu, lakini ngoja tuone Mishepu ipo. Mishepu ipo. Kwa nini unajiita MC Mishepu?
Wewe unanionaje kwanza?
Mimi nakuona uko vizuri.
Eh? Naitwa MC Mishepu kwa sababu Mwenyezi Mungu kanijalia shepu yangu kama ilivyo, unaionaje?
Iko vizuri.
Iko vizuri.
Kwa hiyo nyumba tunamwachia mwanetu.
Nimesema mwanachama yoyote wa Yanga, mshabiki yoyote wa Yanga atakayewahi namba 1 baada tu yule pap aje. Aende serikali ya mtaa, aende wapi? Mimi nitaitwa, mimi najulikana. Lakini brother, hivyo unavyoona kweli Yanga na ubavu huo?
Mpira bwana.
Mpira? Basi mimi nawakaribisha.
Basa kama una cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako, kwa wapenzi wenzio wa Simba, kwa wamiliki wa nyumba tarajiwa kwa mfano ikitokea.
Mimi kwanza napenda niwaambie washabiki wangu wa Simba, mashabiki wenzangu wale kinda kindaki, tarehe 25 waje kifua mbele. Tunaenda kumpiga huyu mtu. Tunaenda kumkanyaga huyu mtu mbele ya yule nani? Miss Manyara. Tunaenda kumpiga, tunaenda kumpiga tena kwa mara ya pili. Tunaenda kumpiga. Tunaenda kumpiga Yanga, tunaenda kumpiga Utopolo. Vibwengo FC wanaenda kufa tarehe 25. Wanachama wenzangu wa Simba na washauri waje kwa wingi, wajitokeze, wajae, tena waje kifua mbele kwa sababu hakuna namna ya kutuzuia. Sisi tunashinda, nishawaambia bao zisizopungua 3. Waje wajitokee, wawe full shangwe. Si unajua tena Simba kubwa hii.
Bana, kama una shida ya nyumba ushapanga sana, kama pia ni shabiki wa Yanga, issue ni simple tu. Sikilizia matokeo ya dakika 90 au mikojo penalti. Kiamua ukiona Yanga kashinda, umdada anapatikana hapa mitaa ya Kijitonyama, barabara ya Kenya au vipi bana? Nyumba namba ngapi? Namba 17. Au vipi bana? Nyumba iko Leani. Wewe shabiki wa Yanga unasubiri nini? Bana, hii ilikuwa ni East Africa TV. Bye bye kwa sasa.